Leo mwanafunzi wangu, mimi kama Dr. Emmanuel nimekuletea kitu OG kabisa kwa wewe ambaye unajua unasumbuka na jini mahaba. Jini mahaba, unaota ndoto mbaya au huoti ndoto, ukiota unasahau. Dawa yako kiboko ni hii hapa. Nifuatilie kwa umakini zaidi, nikuelekeze namna utakavyofanya uweze kuepukana na hilo tatizo. Na ni dawa nzuri sana, utakavyotumia kwa umakini utanipa mrejesho mzuri sana. Sidanganyi, fanya unipe mrejesho. Tafuta mafuta ya mawese. Utakavyoyapata mafuta ya mawese, ya kwa wale wa Kigoma wanaelewa, unayatengeneza yanakuwa kambili, yani unayaunguza mpaka ile rangi, ule wekundu huo unaisha, yanabaki kama kolie, yanakuwa kama kolie, hata harufu yake inabadilika kabisa, ambayo kwa kwetu tunayaita kambili, ikambili. Baada ya hapo tafuta mafuta ya mzeituni, hayo hapo. Baada ya hapo tafuta kivumbasi hicho hapo. Ukipata mafuta ya kivumbasi ni sawa. Ukipata kivumbasi, tafuta jani lake, yale majani yake, twanga, kisha dumbukiza kwenye yale mafuta ya changanya. Tafuta kidogo chochote kile ambacho utajua utakuwa unatumia kupaka na kuoga. Utanipa mrejesho mzuri. Hiyo ni dawa, yani inaondoa mambo mengi sana na utanishukuru sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unaona mambo kile unayoyafanya hayaendi sawa, unahisi labda kuna vizingiti kwenye mambo yako unayoyafanya, fanya tiba hii pia utanipa mrejesho. Kwa wewe ambaye unaota ndoto mbaya, elewa tena, nielewe kwa umakini zaidi. Kwa wewe ambaye unaota ndoto mbaya, unaota au huoti, yani ndoto ukiota unaota kama unachawiwa, inatakiwa utumie dawa hii, utanipa mrejesho mzuri sana. Elewa, mafuta ya mawese na mafuta ya mzeituni na kivumbasi. Kivumbasi unatumia kutwanga. Unavotumia hiyo tiba utatumia kujipaka na kuogea, lakini pia hata ukinywa si mbaya, ni dawa nzuri sana na haihitaji mrejesho. Lakini pia usikose kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Subscribe, share ili tuwe watu wengi kuweza kujitibia na dawa hii. Jamani, narudia tena, ni mafuta ya mawese na mafuta ya mzeituni. Tafuta na kivumbasi kile kikubwa, kivumbasi kile kikubwa. Hii nairudia sana ili upate kunielewa vizuri sana. Subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu mimi Dr. Emmanuel. Utakapofanya tiba hii naomba mrejesho.